Mimi kwa majina naitwa Juma China au maarufu Juma China, kutoka leo Yanga anacheza. Mimi nataka niongelee kuhusu swala la mwalimu. Mwalimu hatumuelewi upangaji wa kikosi anavyokipanga, kwa sababu unakuta wako wachezaji wazuri, lakini unakuta kapanga wazuri wako benchi, wale ambao wanaotaka yeye ndo anawapanga yeye.
Kuelekea katika huu mchezo, unafikiria mnaweza mkapata matokeo?
Yaani nia na madhumuni ni kupata matokeo, lakini sasa hatima ya matokeo anaye mwalimu. Kutokana na kikosi atakachokipanga tunaweza kupata matokeo, lakini kama atapanga kama anavyotaka, matokeo anaweza kuyasikiliza kwenye redio, na matokeo zaidi atakuja kujitetea tu kwenye redio kwamba oh, sijui si nini nini, lakini matokeo ya mechi hii anayo mwalimu.
Mnaonekana mashabiki wa Yanga mna wasiwasi.
Ni kweli tuna wasiwasi kwa sababu mechi mbili tumetoka suluhu, na sisi tunahitaji ushindi. Yanga ni timu kubwa, sio timu ya kitoto.
Mnamkosa Morrison yuko katika migogoro, unalizungumzia hilo swala kama mshabiki?
Swala la Morrison hilo linaniuma sana kwa kweli. Kama Yanga ndio hivyo atamwachia Morrison, ina maana kuna agenda ya siri. Itabidi hata hivyo, baadhi ya mikataba naona haiko wazi sana. Naona kama Morrison ataondoka, najua mikataba yake haiko wazi, kwa sababu haiwezekani umsajili mchezaji miezi 6 alafu aondoke. Ili soka sijawahi kuliona, ni Tanzania ndo naliona.
Unamwambiaje mwalimu sasa?
Mwalimu aangalie, akae, aangalie wachezaji wake, aangalie fitness za wachezaji, apange wachezaji kutokana na mechi. Namungo sio timu ya mchezo. Sidhani kama tumewahi kuwafunga Namungo kirahisi rahisi. Ni mechi ngumu.